Tuna kikao ambacho ni mkutano wa kupima utendaji kazi wa sekta ya uchukuzi ambao unaitwa Joint Transport Sector Review ambao umefanyika leo. Hiki ni kikao ambacho mara kwa mara kinafanyika kupima na kufanya tathmini ya kazi mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye sekta hii ya uchukuzi ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, lakini pia sekta hii inafanywa pia na wizara nyingine ambayo ni iko chini ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambao nao wana kitengo kikubwa sana cha masuala haya ya usafirishaji na uchukuzi kwa maana ya barabara za vijijini, mijini, maarufu kama TARURA. Kwa hiyo tunajumuika wizara mbili hizi ambazo zinafanya hiki kikao. Lakini pamoja na kikao hiki tunakuwa na watu mbalimbali ambao ni private sector, ambao ni wadau wakubwa, lakini pia tuna wahisani ama our development partners ambao wanatusaidia kwenye shughuli hizi za usafirishaji. Kwa hiyo nao wapo, lakini pia tuna taasisi mbalimbali ambazo zipo katika wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi ambao umeona watu hao ndio wanaokuja pamoja, ambazo taasisi kama hizo ni kama TANROADS ambao wanashughulika na masuala ya mabarabara, tuna bandari ambao wanashughulikia na mambo ya shughuli za majini, tuna watu wa viwanja vya ndege, tuna mashirika ya Air Tanzania, tuna watu wa TASAC ambao wanafanya regulation kwenye masuala ya usafirishaji wa maji, tuna vyuo vya usafirishaji, tuna vyuo vya marine, tuna railways, tuna TAZARA, tuna watu wa hali ya hewa. Wote hawa ni wadau katika sekta hii ya usafirishaji, kila mtu na nafasi yake. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao wanafanya tathmini ya kuona mapungufu, mafanikio, lakini pia serikali inapata nafasi ya kueleza mambo ambayo yamefanyika katika kipindi fulani ili tuweze kujipima, lakini pia tuweze kupata maoni kutoka kwa hawa wadau wetu. Na ni taasisi chache ambazo zinafanya mikutano hii. Ndio maana tunaposema ni mkutano wa 14, maanake tuna miaka 14 nyuma ambapo tumeendelea kufanya na tumeona umekuwa na msaada mkubwa sana tunapofanya vikao hivi, kwa sababu tunakuwa na nafasi ya kujipima wapi tumefanya na nini tunatakiwa kufanya, na ndio maana tunakusanya na watu mbalimbali ambao wengine ni wadau na hasa hizi private sectors ambazo zinaweza kutushauri serikali kwamba fanyeni hiki hapa, tunadhani mnakosea. Na sisi kutumia mikutano hii imekuwa ikitusaidia sana. Tumeweza kueleza mambo muhimu ambayo tumeweza kuyaeleza ni masuala kwa mfano ya railways ambayo wote mnajua kwamba sasa hivi tunajenga standard gauge SGR, lakini pia tuna ile reli ya zamani wanaita meter gauge railways ambayo pia ilikuwa imechoka sana, lakini kupitia wenzetu hawa development partners tumeweza kupata fedha ambayo tumefanya matengenezo makubwa sana ambayo sasa tumeboresha huduma, lakini SGR inaendelea. Tumetoa taarifa pia kwamba tunategemea by end of December, mwisho wa mwezi wa 12 inawezekana tukaanza kufanya majaribio ya kutoa treni kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa hii SGR, na iko kwenye asilimia 93 ya kukamilika, wakati kipande cha Morogoro kwenda Makutupora kiko kwenye asilimia 70 kukamilika. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi shughuli ambavyo zinakwenda. Lakini bandarini pia kuna marekebisho makubwa sana ambayo yanaendelea. Tumejaribu kueleza development partners, mageti makubwa yanajengwa na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza mizigo kutoka kwenye 14 million tons ambazo zinakuwa zinahudumiwa mpaka kwenda kwenye tani kama milioni 28 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mabadiliko makubwa sana tunayafanya. Lakini pia tunajaribu kuangalia jinsi ambavyo tunanunua ndege. Mpaka sasa tunaongea wiki iliyopita tulipokea ndege mbili, sasa kufikisha 11.
Lakini ndege hizi zinakwendaje sambamba na viwanja vyetu? Kwa hiyo lazima tuangalie kuoanisha ndege tunazonunua na viwanja ambavyo tunapanua. Kwa hiyo tunaona tunaendelea, lakini pia tumejaribu kueleza mafanikio upande wa maji kwamba tuna meli nyingi sana ambazo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwezi Juni alisaini mikataba mbalimbali ya kujenga meli mbili kubwa Ziwa Tanganyika, meli mbili kubwa Ziwa Tanganyika, lakini kuna meli kubwa ambayo sasa itakuwa inafanya kwenye ukanda huu wa pwani ambao tulikuwa hatuna meli hata moja. Lakini sasa hizo meli zimeshasainiwa na tayari iko kwenye hatua za manunuzi. Lakini unaweza ukawa na vitu vyote hivyo usi umefanya maandalizi. Ndio maana tuna vyuo kama vya marini ambao sasa vinaandaa watumishi wetu wa Tanzania ambao watakwenda kufanya kazi kwenye hizo meli. Ndio maana tuna chuo cha usafirishaji kwamba tunanunua ndege lakini tuwe na wafanyakazi wetu. Tunanunua, tunatengeneza reli ya mwendo kasi, tuwe na wataalamu wetu. Kwa hiyo tayari kuna kozi ambazo zinaendelea ili teknolojia hii itakapoanza kutumika tuwe tayari tumejiandaa, tusifike muda tunaanza kukodi tena wafanyakazi kutoka nje. Tunapokuja kwenye barabara, tumejaribu kueleza pia jinsi ambavyo tumeunganishwa. Sisi kama mnavyojua tuko kijiografia eneo ambalo linatufanya tuhudumie nchi zaidi ya 6. Tuna Malawi, Zambia, Kongo, Uganda, Rwanda, Burundi ambao wanategemea sisi. Taasisi yetu ya hali ya hewa ambayo pia inaongozwa na mwanamama katika Afrika ni kati ya taasisi ambayo sasa hivi inafanya bora kuliko taasisi nyingi, na kwa nadhani kwa East and Central ni one of the best performing taasisi. Na kutokana na hiyo pia tumepata bahati sana, mkurugenzi wa taasisi hiyo pia ni mshauri wa rais wa mkuu wa hali ya hewa duniani, na sisi tumekuwa tunasaidia pia kutoa utabiri wa hali ya hewa kwa nchi zinazotuzunguka, nchi nyingi sana. Lakini kwa nini ni muhimu sana hii taasisi? Hii taasisi kwa mfano, mtu kama pilot hawezi kurusha ndege bila kupata taarifa ya hali ya hewa anakokwenda. Kama meli hawezi kwenda bila kupata taarifa, hali itakuwaje? Barabara unavyo design watakwambia hilo eneo likoje. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli wana umuhimu sana kwenye sekta zote, kwamba unapofanya hata design lazima uwe na taarifa zao ambao ndo wana database ya kujua nini huwa kinatokea lini na wakati gani.
Mwaka huu imekuwa ya tofauti kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tukikutana nao tu, lakini hatuna mabanda kama haya kuonyesha shughuli zetu, ila mwaka huu tumekuwa na mabanda ili waweze kuona shughuli zetu. Kwa hiyo na sisi Mamlaka ya Hali ya Hewa tumekuwa hapa kwa sababu tunajua kabisa kwamba shughuli za uchukuzi zinaendana kabisa na masuala ya hali ya hewa. Sasa tuko hapa kuonyesha ni huduma gani tunazozitoa katika miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye sekta hii ya uchukuzi ambazo taasisi yetu inachangia. Sasa ukiangalia hapa kwenye banda letu tunaonyesha jinsi ambavyo tunatoa utabiri wa hali ya hewa, lakini jinsi unavyotumika kwenye sekta mbalimbali ambao hao wenye sekta hizo wako hapa. Tuna sekta ya usafiri wa anga, kwenye reli, masuala ya barabara, miradi mbalimbali mikubwa ya ujenzi, hata bwawa la Nyerere ambalo linaendelea. Tunaonyesha hapa jinsi ambavyo tunatoa huduma za hali ya hewa na ambavyo huduma hizi ni muhimu katika sekta hizo, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaona kwamba kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni kipindi ambacho ni muhimu sana shughuli za maendeleo ziweze kuangalia masuala ya hali ya hewa, kwa sababu unaweza ukaweka mradi mkubwa, lakini baadaye likaja janga moja tu likaufuta ule mradi wote ukarudi sifuri. Kwa hiyo hapa sisi tupo ili kuonyesha umuhimu wa kutumia huduma za hali ya hewa katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Na ni mahali ambapo ni pa muhimu kwa sababu wawekezaji wenyewe wako hapa, taasisi mbalimbali ambazo zinatumia huduma zetu ziko hapa. Kwa hiyo banda hili lipo kwa ajili ya kuwaelimisha, wanakuja hapa tunawaeleza jinsi ambavyo wanaweza kupata hizi huduma, tunawaeleza wanavyoweza kuzitumia katika shughuli zao kwa Kwa hiyo kwetu tumeona ni fursa muhimu sana ya kuelezea huduma zetu. Mamlaka ya hali ya hewa imeanzishwa kwa sheria namba 2 ya mwaka 2019. Kwa hiyo ni takwa la kisheria hapa nchini kwamba waweze kutumia hizi huduma za hali ya hewa ili kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa endelevu. Sio ukawa uwekezaji ambao ni wa muda mfupi alafu baadaye tunakuwa kama vile hatujafanya uwekezaji wowote. Kwa hiyo iko sheria ambayo inaongoza matumizi ya huduma hizi za hali ya hewa, na hilo ndio hasa ambalo tunalifanya hapa kuendelea kuwaelimisha kwenye eneo hili.